Yaani kwanza mmeniharibia siku yangu ya leo. Na sikuwahi kufikiria kama katika dunia kuna watu wapuuzi kama nyinyi. Umenielewa?
Ndio.
Hivi wewe mzee, katika akili zako, mimi naweza kuwa na wewe? Hem, niangalie. Naweza, niangalie kwanza. Naweza kuwa na wewe? Ha?
Haki ya Mungu siwezi.
Mimi we ni azi yako. Mimi hapa mpaka nafika hapa nimekutana na mwanao, yeye amenitongoza. Mimi nimemkubali yeye kwa sababu mzungu, ni zana watoto wazungu, wenyewe za kizungu.
Yeah.
Wewe mzee ni wa kazi gani?
Haya jembe langu, maana umeniita hapa baba na jambo langu. Yeye unene na jambo langu. Haya nieleze jembe langu. Niambie una jambo gani mwanangu?
Mimi bwana mzee, nimekuita na jambo langu nataka nikwambie, na pia sijui kama utaliafiki au utalikubali mzee.
Ndio. Ehe. Swala gani? Swala gani?
Kwanza mimi kupika nishachoka.
Umechoka kupika sasa, watakupikia nani?
Ndio nisikilize sasa mzee wangu, ili nipate kukuelewa, yaani hadi nifikie kwenye lengo langu kukwambia hilo jambo.
Ndio.
Mimi bwana nimechoka kupika na nimechoka kuungua vidole kila siku.
Ndio.
Kwa bwana, unaonaje nikakutafutia mama hivi mdogo mdogo mzee wangu?
Wewe mwanawe. Kabinti iko vipi mwenzangu? Kabinti iko awe ndo mke wangu awe bibi. Wewe mbona muonzolo moyo mwana mulopo? Unitafutile mama yako mdogo mdogo umri mwenzangu. Sasa nibemenda lakini. Oh shit! Kukuta ziko wapi mwanangu?
Ah, baba acha kuniangusha bwana. Au unataka kuniambia kwa siku zote ulivyokaa au
Ndio. Mimi niko vizuri sema wana mbwembwe hao. Alafu jeuri. Anyway, kwa vile umeamua mwanangu unamtaka mama yako na wewe upumzike kupika. No problem, no problem, hainaga shida. Hainaga shida hiyo. Hakika utakuwa umefanya jambo la maana.
Na hizi nyumba yenyewe unajua za kupanga panga nazo hizi mzee wangu.
Ndio hivyo eh.
Kumbe nikishakuletea hapo kidogo heshima inakuwepo.
Ndio.
Wewe kipindi hicho mpaka ulipokuwa ujanani wako, wewe ulishindwa nini kujenga mapema?
Si unajua ujana wetu kipindi hicho imechemka kujenga kwa sababu unaona bwana, tulikuwa tunapiga sana ujana. Mara tuko Anatoglo pale nani hapo nazi moja, tunaangalia Msondo Ngoma Sikinde ngoma ya ukae, mara tuko DDC Kariakoo, mara tuko DDC cha ng'ombe hapo, tunadimoya mwa tuna vitoto kwa raha zetu. Na ndio maana mimi nikachelewa kujenga. Starehe zilikuwa nyingi sana mwanangu. Nimeponda starehe mwana wane.
Wanapata raha duniani.
Vibaya mno. Yeah, ubebe. Ehe.
Basi haina shida kama ndio hivyo ulikula raha nini? Basi haina tabu. Asimeacha nikakutafutie. Sawa.
Uangalie sana niete demu kama kinyago.
Au usijali mzee wangu.
Haina shida. Ya Mungu, watoto siku hizi amekaa amefikiria, ameona mimi kuishi bila mama sio vema. Haina shida, mlete tu. Mimi si kijana wa zamani. Najua kupambana.
Habari yako?
Safi mambo.
Ah, poa mzima.
Mzima.
Kwema kaka.
Kwema.
Ah, samahani lakini kwa kukusimamisha. Nilikuwa na jambo kidogo la kuzungumza na wewe. Maana sio mara moja mara mbili kukuona. Ila kabla yote kwanza nataka nikuulize jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Kibanio.
Kibania. Oh. Mimi naitwa Chakubanga, ni maarufu kidogo mtaa huu. Mimi bwana alikuwa naomba uwe mtu wangu, unikubalie awe kama rafiki.
Ah, nimekubali.
Kweli umekubali? Kweli kabisa. Basi sawa. Kama umekubali basi mimi nilikuwa nahitaji ombi moja tu. Nilikuwa nataka twende nyumbani hapo mara moja.
Yaani tumejiona tu leo hapa sasa hivi utakunipeleka magetoni kweli au?
Ah, sio magetoni bwana, sio kweli. Sababu wewe kama wewe umenikubalia leo hii, basi natumai ninapokupeleka mimi kwa mzee wangu ili labda akuone, sio kama eti nikupeleka bageto. Ah ah, hapana.
Kumbe kwa mzee wako. Basi sawa, hamna shida, twende.
Kwa hiyo ndio hivyo. Basi sawa.
Twende.
Twende. Haina taabu.
Haya.
Jamani. Yaani mwanangu Chakubanga si amefikiria nini huyu mtoto jamani? Hata kanitafutie mwanamke mzuri mzuri, mtoto mdogo mdogo mchanga mchanga, nipate raha duniani. Kana mimi mpweke mpweke.
Lakini sawa, amezungumza pointi moja, anasema oh, mimi kupika pika baba nimechoka. Ila kutokana na rangi yake na ngozi yake kupika pika kwa jikoni hairuhusiwi. Kweli mwanangu, sio mbaya. Aniletee tu la duniani. Ila kwa kweli.
Karibu. Karibu, karibu.
Mama yangu karibu mwana, yaani nakuaminia mwanangu. Umeniletea bonge la dimu, yani mtoto mzuri yake Mungu. Wewe umechagua. Karibu sana mke wangu. Karibu sana mke wangu, karibu sana mke wangu. Ye, chakubanga mwanangu, nakuaminia mwanangu.
Umemuona lakini?
Ana wala daktari baba, unajua kuchagua. Kweli umemchagua mama mzuri. Asante sana. Hey, niambie mwanangu.
Sasa sikia baba, kwa hiyo sasa mtu mwanamke mwenyewe ndo huyo sasa, sawa.
Ndio.
Mwanamke mwenyewe ndo huyo, ndo atanifaa kwa mamangu.
Huyu ndo mke wangu mimi huyo.
Ndo mke wako wewe huyo sasa.
Huyu ndo atakuwa mama yako wewe huyo.
Ndo huyo huyo. Kwa hiyo sasa kazi kwako mzee.
Mwanangu umenichagulia demu wa nguvu. Safi sana. Safi sana.
Kwa
Maidi hapo ndo umefika. Utakula utashiba. Tena kwa nikusogelee. Utakula utashiba mpaka unasaza. Yaani utapendeza, nitakupiga mkorogo akia mama we mama wewe.
Hebu ngoja kwanza.
Ndiye mke wangu.
Mbona zinashindwa kuelewa? Wewe ni mama mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mimi nimefika hapa wewe kama ni mpenzi wangu. Sasa wewe mke wangu kivipi?
Sasa umekuja kama mpenzi wako vipi tena? Mambo mada mbona inabadilika? Eti.
sikiliza bwana, nikwambie kitu cha ukweli, labda yani ukweli ukweli.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi bwana tulipotoka huko, mimi bwana nimekudanganya.
Mwambie ukweli.
Mimi nimekudanganya na nimekuleta hapa ili mradi uwe mama yangu.
Ili mradi. Habari ndio hiyo, na ndio tulipopanga hapa nyumbani akanitafutia mtoto mzuri, mwanamke mzuri, mzuri, mtoto la duniani, na ndiye wewe.
Uwe mama.
Hauya tena wewe mpenzi wangu, mpenzi gani?
Yaani kwanza mmeniharibia siku yangu ya leo. Na sikuwahi kufikiria kama katika dunia kuna watu wapuuzi kama nyinyi. Umenielewa?
Ndiyo.
Hivi wewe mzee katika akili zako, mimi naweza kuwa na wewe? Hem, niangalie. Naweza, niangalie kwanza. Naweza kuwa na wewe? Ha?
Haki ya Mungu siwezi.
Mimi wewe ni azi yako. Mimi hapa mpaka nafika hapa nimekutana na mwanao, yeye amenitongoza. Mimi nimemkubali yeye kwa sababu mzungu, ni zana watoto wazungu, wenyewe za kizungu.
Yeah.
Wewe mzee ni wa kazi gani? Unakuja kunipa huyu mimi wa kazi gani huyu? Mimi wa nini?
Kwani unachagua wanaume mimi mwanamke mimi nimeexpire jamani, mimi si bado nani kwa kwani mimi si boy.
Babangu yuko vizuri.
CCB.
Kelele wewe mzee bwana wewe. Mimi siwezi kutoka na wewe na siwezi kuwa na wewe, siwezi kuolewa na wewe. Mbona unielewi?
Mtume.
Mimi nimempenda mwanao na namtaka mwanao. Wewe unakuja unaenda kuniambia mimi si baba yako, si mimi ni baba yako, mimi mzee wa angalia alivyokuwa anampuliza kitu usoni, mimi ni wa kazi gani wewe?
Basi my dear.
Mbuliga. Mama na matusele yale mbuliga mbuliga hiyo vipi? Sasa mama wewe sasa nikwambie. Haina shida. Sawa nyinyi mmependa nao. Haya ametumia tekniki ile pale, ile tekniki aliyoitumia kwa sababu ili uje hapa uwe mumeo mimi ndio katumia tekniki.
Ili wewe uwe mamangu.
Wewe kelele bwana wewe.
Yeah.
Mimi wewe sikutaki, namtaka mwanao na nampenda mwanao. Nisikize mpenzi wangu, tuondoke bwana.
Mnaenda wapi sasa? Jamani.
Sasa mzee mnafanyaje?
Sasa mwanangu tufanyaje? Umependwa wewe Samboi. Mimi nina sura mbaya kama makali ya beberu. Nenda ukapate raha duniani mwanangu. Nenda.